Clara, nimeshampeleka shemeji yako kazini huko bwana. Niambie basi, ule mzigo yeche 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 unanipatia ama vipi? Unajua nimeona shemeji yako akikaa hapa unakuwa huna uhuru. Mimi ndo baba mwenye nyumba. Nimekupenda Clara, nataka tuendelee kuwa wote eh? Nipatie basi. Mbona unanibania? Mbona unanyimanyima kiasi hiko? Eti Clara, kwani kuna kitu gani kingine ambacho unataka nikuimbie na kukuambia eh? Clara, mimi Lorenzo nakupenda sana wewe. Usimwone yule mke wangu yule, unajua ni mdomo tu ambao amebarikiwa nao. Mtu mwenyewe dishi hata liumbi, dishi alichezi, hamna kitu chochote. Yaani pale ni kama pambo tu umeliweka ndani, halijisogezi wala halijifuti mpaka ukafute mwenyewe. Kwa hiyo mimi nimekuelewa mtoto. Clara, we mtoto mzuri eh? Angalia rangi yako ilivyokuwa adimu, rangi inatafutwa. Clara, hebu niambie basi, usiniache Lorenzo.
Shemeji, mimi sitaki hiyo michezo. Unanilazimisha na wakati mwingine unaniletea zawadi za uongo. Mimi nadhani nitakuja kumwambia dada tabia yako akishaondoka, namna ambavyo unavyonisumbua. Sipendi usumbufu wako hata kidogo. Shemeji, mimi namheshimu dada. Dada alikonitoa ni mbali, lakini wewe ndo ambaye unaniharibia mimi na dada. Unakuja kuharibu uhusiano wetu. Shemeji, unajua kabisa hiki kitu unachokifanya sio kitu sahihi, na we mwenyewe unajua ndani ya moyo wako. Shemeji, hayo mapepo ambayo uko nayo mimi naomba yaponyeke na utoke katika hilo pepo ambalo uko nalo. Nimeshakataa, mimi sitaki shemeji. Huyo dada unamtukana kila wakati. Angejua kwamba namna unavyomtukana wakati anakulisha bure. Shemeji, sijawahi kukuona unaenda kazini hata mara moja. Shemeji.
Kwa hiyo unataka kunikatalia mimi hmm? Sikiliza nikwambie wewe, ukikataa leo hii nitamwambia dada yako, nitamwambia dada yako ulikuja huku ndani kwa lengo la kunitongoza, unanivalia vinguo vifupi vifupi, shemeji shemeji shemeji, wakati unamtaka shemeji gani? Nimekuwa nakusaidia vyombo na kusaidia kupiga deki. Unafikiri mimi ni mjinga? Ni mwanaume ambaye ni mjinga? Sasa sikiliza nikwambie, unanipa mzigo unipi? Kwa sababu usiponipa mzigo nitamwambia dada yako ulishanipaga tena, alafu utaona namna ambavyo atakavyokufukuza. Umesikia we Clara? Wacha kujidai wewe ni mwerevu sana. Kama ni dhambi tayari ulishazitenda nyingi tu. Usiniletee ujinga hapa. Unaniita shemeji, unaniita shemeji. Unataka kuninyima vitu gani? Ni vitu gani ambavyo unataka kukataa navyo? Ha? Vitu umenionjesha mwenyewe, lazima unipatie kila wakati ninapotaka. Sio unaniitaita tu majina ya kuninyima. Nataka mzigo sasa hivi kabla sijasema.
Emily, nimejaribu sana kuzungumza na dada yako, lakini anavyoonekana ni mtu ambaye hajakubali kubadilika, na huko tunakoelekea huyu dada yako atakuja kuwa kibaka. Nimeamua kwamba aende kwa baba yake, kwa sababu hata yeye pia ana baba, sio mimi mama yake pekee ndo akula shida, na baba yake naye yale shida ambazo anazonipatia mimi, kwa sababu nikikaa hapa nikamwendekeza huyu dada yako atakuja kuniletea shida sana na matatizo makubwa, na mimi siwezi kuruhusu hilo likaweza kutokea. Unajua mama yako nimekuwa nikipigana sana kwa muda mrefu ili aweze kubadilika, lakini Emily mwanangu, naona dada yako kabisa hawezi kubadilika. Naona dada yako ameamua kuchukua njia yake ambayo anaijua yeye, na mimi sitokuwepo hapo ili kuweza kumsapoti katika hiyo njia chafu ambayo amechagua. Nimenyosha mikono juu kama mzazi, mwache.
Mama, kiukweli hata mimi nimejaribu nikashindwa. Hata ile pesa ambayo nilimpatia kuanza biashara, mama ameniambia nimempatia ni pesa kidogo sana, haimfai. Mama, nimejinyima, nimempa milioni 5. Hiyo pesa ni bora hata tungefanya nayo kitu kingine cha msingi, lakini nimempatia dada yangu kwa sababu ni dada yangu na ninamjali dada yangu. Lakini mama ameona tu kama vile hakuna kitu chochote ambacho nimekifanya. Mama amenijibu vibaya Erica, lakini maadam ni ndugu yangu, nikaamua tu kunyamaza na kuacha liende. Najua labda maybe atakuwa amechanganyikiwa, kuna kitu ambacho kinamchanganya. Lakini huyu Eric ambaye nilikuwa namjua sio huyu mama. Amenikatisha tamaa sana sana mama yangu, sijui hata nikwambiaje. Lakini Erica Hajui njia anazozifanya sio njia sahihi katika maisha yake, na atajuta sana.
Ha! Kwa nini ulimpatia pesa yote hiyo bila kuniambia? Ungeniambia angalau tungeshauriana. Hizo pesa ndizo anazotumia na wale washenzi wenzake kwenda kula madawa ya kulevya. Na huyu sasa hivi hatuwezi kumtoa huko. Ni mpaka yeye mwenyewe ndani ya moyo wake akubali kwamba anataka kutoka. La sivyo tutapoteza muda wetu wote. Mwanangu, dada yako alipofika amefika kwenye hali mbaya sana, na hatuwezi tukamtoa huko alipo. Nadhani unanielewa hilo. Huko alikoingia ni sehemu ambayo sio sehemu sahihi. Ni nini ambacho alikosa? Kama uliweza kumsapoti, Ni nini ambacho alitaka kingine? Ndivyo ndugu wanavyofanya. Yeye akaamua akachagua njia yake. Sasa hapo tutasemaje? Ameamua kuchukua uamuzi wake mkononi. Muache aendelee na maisha yake. Tusijiingize katika maisha ambayo amechagua yeye.
Mpendo wangu, kama mimi ameenda wapi? Mbona simuoni sehemu yoyote huko huko nyumbani mwenyewe? Usiniambie kama mimi ametoka, kwa sababu hana kitu kingine yule mtoto anachofikiria zaidi ya kutoka, apewe pesa aende akaweke mawigi. Mpendo wangu, huyo mtoto ameenda wapi? Unajua huyo mtoto amekuwa na tabia za ajabu, lakini sishangai mimi Daudi, sishangai watu ambao yule mtoto ameishi nao ni watu wa ajabu. Kwa hiyo mazingira ambayo atakuwa amekulia ni ya ajabu, lakini mimi baba yake Daudi nitamnyosha yule mtoto. Hanijui vizuri, yaani amekaa dari, sijui wigi, mami anaweka sijui wigi gani, na mimi na wakati anatakiwa ajue maisha yake atafanya nayo nini. Anafikiri amekuja kwenye mti wa pesa, sasa ni kupuputa tu na hizo pesa zianguke. Yuko wapi huyu mtoto? Kama mimi amekwenda wapi?
Mume wangu alichoniambia tu kwamba yeye ametoka, na mimi huwa simuulizi maswali sana ili tusije tukakosana sehemu. Mpenzi wangu, hamna haja ya kumfatisha, ni mtoto tu yule, akikuwa ataacha. Na nadhani bado hajajipanga ni kitu gani ambacho anataka kukifanya, kwa sababu angekuwa amejipanga, we baba yake ninavyokujua, huwa unapenda vitu vingi vya maendeleo, kwa hiyo usingeshindwa kumsapoti yule mtoto, na atarudi tu, wala hata usijali. Mume wangu, nikuandalie maji ya kuoga, chakula, eh? Ama utakwenda kwanza kuangalia taarifa habari, kwa sababu najua wewe huwa unapenda kuangalia sana taarifa habari. Ama basi ukaoge, then kama dakika 15 zikipita nitakuletea chakula wakati unaangalia taarifa habari. Mpenzi, vipi? Mbona leo umechoka sana? Pole, kazi zinaonekana zilikuwa nyingi sana.
Mke wangu, kula nitakula na kuoga nitaoga, lakini huyu mtoto unayemfichia haya makucha, huyu mtoto hatakuja kukupanda kichwani na utashindwa namna gani ya kuweza kumshusha hapo chini. Unajua mke wangu, nimemwona huyu kama mi ana tabia za mtoto wa mtaani, na ndio maana niliamua kwamba huyu kama mi ni wa kumnyosha. Anatakiwa anyoke. Anaponiona baba anisalimie. Yaani akisikia baba anatetemeka. Mawigi, mawigi gani? Kwa kichwa gani ambacho yuko nacho avae mawigi? Anachotakiwa ni kufanya kazi, atafute pesa zake, Na yeye aweze kununua mawigi. Nilijua labda angeniambia baba, nataka nifanye kazi, nimlete pale ofisini, lakini wapi, anataka kutumia za dadi, dadi, dadi.
Nimesikia unanitafuta. Umekuja kwa lengo la kuweza kuanza kumeza dawa, na pia umekuja kwa ajili niweze kukupima damu kubwa kwa vile vipimo ambavyo vimebaki, kwa sababu jana ulijitia jeuri na kuondoka. Sikiliza Rayu, yawezekana labda mimi unanijua tofauti na unavyonijua sasa hivi. Mimi ni daktari na hakuna daktari bingwa hapa nchini zaidi ya mimi Yasinta kwa magonjwa haya ya wanawake. Unaweza ukaenda popote pale, lakini hutopata huduma ambayo watu wengine wanailipia kuja kuniona tu kama hivi. Lakini mimi nimekupatia bure kwa sababu nataka upone. Ni mtu ambaye nimekujua, sikukujua kwa wema, lakini nimeamua kukusaidia kwa sababu tu Tulisoma shule moja na sio vinginevyo. Na usifikiri kwamba eti nimekaa hapa najipendekeza. No, sweetheart, sina muda huo. Nina majukumu mengi sana ya kikazi. Hivi na mimi ulifikiri kwamba nimekuja kukuomba msamaha? Eti unipime wewe kama nani? Sikiliza nikwambie, na udaktari wako wa kutembea na walimu ndipo upate. Kwani unafikiri mimi nilikuwa sikuoni ulivyokuwa unachekeana chekeana na mwalimu Sabas? Nilikuwa nakuona, lakini nikawa nakupotezea. Halafu unamwambiaje bibi yangu kwamba mimi nina magonjwa ya zinaa? Halafu hiyo zinaa ulitaka uihamishie kwa bibi yangu? Nimekuja kukuonya wewe, mambo yako yawe ya kwako, ya kwangu yawe ya kwangu. Mara ya mwisho nakumbuka ulininyima mtihani, ndo ilikuwa mara ya mwisho wewe na mimi kuongea vizuri. Halafu unataka kujipendekeza katika familia yangu eti unisaidie nina magonjwa. Inakuhusu nini? Tayari umeshakuwa daktari. Una kitu gani kingine ambacho unachokihitaji? Wewe fata mambo yako wewe. Achana na mimi kabisa. Tena ukae mbali na mimi. Usiingie kwenye 18 zangu kwa sababu nitakuchakaza. Oh, umekuja kunitisha? Yaani umetoka huko ulikotoka umekuja kunitisha? Sikiliza nikwambie. Sikukwambia uende clubs, sikukwambia ukaangalie movie, na sikukwambia usisome. Wakati wenzako tulikuwa tunasoma, ulikuwa busy unakata viuno na kina Rajabu. Umekula kukata kwako viuno. Na mimi sina magonjwa ya kuambukiza ama magonjwa ya zinaa kama uliokuwa nayo wewe. Mimi am okay. I'm a doctor. Na kwa wakati mwingine utakapoletwa hapa huko mahututi, utatafuta pesa kuja kujitibu, sio kwangu mimi. Umesikia? Utaenda kumtafuta daktari mwingine unayeona anaweza kukutibu, lakini usifanye mchezo na mimi. Rayu, you are very stupid. Nilijua umebadilika, but angalia unavyomtesa bibi yako. Umemtesa mama yako kwa pesa za kudunduliza ukijidai wewe ni tajiri. Kumbe maisha uliokuwa unaishi sio ya kwako. Angalia ulivyo. Fake life. Stupid.